Fiston Kalala Mayele ni moja ya wachezaji ambao walipata kuzoa na kujipatia umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania. Hizi ni taarifa ambazo zimewasikitisha wengi na wengi wameumia, lakini kuna baadhi wamefurahi kutokana na kwamba Fiston Kalala Mayele aliwahi kuwasema mashabiki na au kuisema klabu ya Yanga kwamba wao wana majini. Sasa wengine wasio na akili wamefurahi habari hizi. Sasa watu waliofurahi wakajiuliza, je, ndo majini yaliyokifanya? Yaani hii ni kazi mojawapo iliyofanywa na majini? Yote kwa yote nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Fiston Kalala Mayele, kwanza kabisa kabla ya kukupa taarifa hii, naomba nikuwekee taarifa zinazomhusu Fiston Kalala Mayele kwamba ni nani, yani kabla ya kuendelea mbele uweze kumjua kiundani zaidi huyu Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji, alikuwa ni mshambuliaji katika klabu ya Yanga, lakini pia anatokea nchi ya Kongo, yani ni Mkongomani ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania. Nchini Tanzania huwezi ukawataja watu mashuhuri au wachezaji watano nyota na pendwa zaidi usiweze kumtaja Fiston Kalala Mayele na staili yake ya ushangiliaji ya kupiga piga mkono kisha kutikisa kichwa. Wengine walisema staili hiyo inaitwa mjusi staili. Sasa sijui wewe mpenzi na mdau wa mpira ambao ulikuwa ukimfuatilia Fiston Kalala Mayele, unaweza ukatuambia staili yake ile ya kushangilia ilikuwa inaitwa nini? Sasa huyu Fiston Kalala Mayele alicheza misimu miwili huku msimu wa kwanza akiibuka kuwa mfungaji namba 2 nyuma ya George Mpole, ambaye George Mpole alikuwa ndiye kinara wa ufungaji akiwa na magoli takribani 17 na Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 16. Msimu huo ulikuwa na changamoto sana, kwani wengi mashabiki wa Simba hawakupenda Fiston Kalala Mayele achukue kiatu kwa kuwa Yanga walikuwa wanachukua ubingwa, kwa hiyo wangesherekea vitu vingi. Ndipo uliibuka utani wa mashabiki wa Yanga wakiwadhihaki mashabiki wa Simba wakisema kuwa ubingwa wa Simba mwaka huu ni kiatu cha George Mpole ambaye alikuwa yupo Geita Gold, pia alikuwa hayupo Simba, japo wengi walikuwa wanasema hayo kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya utani. Haya yote ninakusanua na kukukumbusha ili uone huyu Fiston Kalala Mayele baada, yani kabla, alikuwa ni mchezaji wa aina gani. Fiston Kalala Mayele alijizolea umaarufu mkubwa sana kipindi hicho. Msimu wa pili akaibuka kuwa kinara wa ufungaji huku akichukua kiatu cha dhahabu. Fiston Kalala Mayele alikuwa mfungaji msimu unaofuata na ndio msimu ulikuwa wa mwisho kuchezea ligi ya Tanzania. Aliondoka nchini Tanzania akiwa na mafanikio makubwa sana, yani akiwa tayari ameshajizolea umaarufu mkubwa, alielekea Piramidi ya Misri. Lakini kabla ya kuondoka nchini Tanzania alikuwa maarufu sana na umaarufu wake ameupata kupitia Young African. Lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe tena wewe ambaye ni mfuatiliaji, unaweza kwa komenti hapo ukasema hili unalionaje. Fiston Kalala Mayele alielekea kunako klabu ya Pyramid akitokea nchini Tanzania kunako klabu ya Young African ambako alikuwa na mafanikio makubwa sana, yani kupitia klabu ya Young African ndipo matajiri wa Misri yani Pyramid wakamuona na hatimaye kumsaini, yani kumchukua huyu Fiston Kalala Mayele. Alipofika Misri alicheza msimu wa kwanza ambao haukuwa mzuri kwake, Na ndipo kupitia kurasa zake za kijamii, yani inamaanisha Instagram, akaandika kwamba majini ya Yanga yamemfanya akawa hachezi vizuri, yani akawa anasema kwamba majini hayo yametumwa na viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga yaende yakamzuie yeye kucheza kwa kuwa alikuwa hana msimu mzuri. Mashabiki waliibuka juu sana huku wakimtaka Fiston Kalala Mayele afute kauli yake hiyo ambayo aliweka kupitia ukurasa wake wa kijamii. Haji Manara kupitia kurasa zake aliandika sana kwa nini Fiston Kalala Mayele amefanya hivi, akawa anataka aombe msamaha, akawa anampa mifano ya watu waliotoka vizuri bila kuisema klabu. Mfano ni Morrison ambaye alielekea upande wa pili wa Simba, lakini pia wakamhitaji tena. Lakini mashabiki wakamkumbusha pia hata yeye aliisemea vibaya Simba ndio akahama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa hivyo. Sasa mashabiki mbalimbali walikuja juu huku wakimtaka Fiston Kalala Mayele aombe msamaha. Wengi walitegemea kama Fiston Kalala Mayele angeomba msamaha kwa zile kelele ambazo zilikuwa zinapigwa na mashabiki na wadau wapenzi wa soka, hususan mashabiki na wapenzi na viongozi wa Yanga. Lakini hilo kama halikutosha, Azam walipokuwa wamesafiri na Simba kuelekea Misri, ndipo Fiston Kalala Mayele akafanya interview au akafanya mahojiano na Azam TV, ambapo kupitia Azam TV alikazia na kusema kwamba Yanga wana majini, Yanga wamemtumia majini, viongozi wa Yanga wakina Mzee Mpili ndio majini wenyewe, kitu ambacho Yanga walilalamika sana kwamba hiyo video inatakiwa itolewe. Na kwa kuwa Yanga wana hisa ndani ya Azam, yani wamenunuliwa na Azam, wana nguvu ya kutaka kitu chao kifanikiwe, ndipo walifanikiwa video hiyo kutaka ishushwe. Mashabiki wakawa na kinyongo sana na Fiston Mayele. Kwanza nikukumbushe wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Lakini pia kama wewe ni shabiki wa Yanga, na kuomba msamehe Fiston Mayele kwa kuwa yaliyopita si ndwele na mtu hasemi vibaya. Mashabiki wa Yanga wakawa na kinyongo sana, wakiona kama kwa nini Fiston Kalala Mayele amekuwa akiwasemea mabaya, wakaamua kumuundia tume ya kumchafua. Sasa wengine wakasema pengine hata hili ambalo limetokea wamesababisha wao. Fiston Kalala Mayele hakuishia hapo, akaja kufanya interview na watangazaji wa media za Simba App pamoja na Simba. Yani wengi walitegemea kwamba Fiston Kalala Mayele angeweza kurudi tena Tanzania kuchezea klabu ya Simba kwa kuwa aliwasema Yanga kupitia Simba, yani kupitia Simba App aliwasema vibaya sana Yanga na wengi wakaamini, na Ahmed Ally akaaminisha watu kwamba Fiston Kalala Mayele atakuja Simba. Hizo zikawa ni propaganda za kimpira, yani propaganda za soka zikafanya mashabiki wa Simba wampende Fiston Kalala Mayele, wakiamini kuwa Fiston Kalala Mayele atakuwa mwana Msimbazi msimu huu ambao umeanza sasa hivi. Lakini la hasha, haikuwa hivyo. Haya yote ninakukumbusha na kukuwaonyesha kama huyu Fiston Mayele ambaye ninamzungumzia hapa ni mtu gani. Baada ya sakata hilo la Simba kufanya mahojiano, yani Ahmed Ally kufanya mahojiano na Fiston Kalala Mayele, wengi walitegemea kwamba Fiston Kalala Mayele ataibukia klabu ya Simba, lakini msimu huu ulioanza akabaki tena Pyramid na akabaki kwa mafanikio makubwa sana ambayo yamekuwa. Hayo yote nilikuwa ninataka nikudokeze tu ili uone huyu Fiston Kalala Mayele ni mtu gani na ni mtu Ni mchezaji wa aina gani? Sasa kubwa ambalo nilikuwa ninataka nikuambie kuwa Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye aliharibu sana nchini Tanzania, yani alijiharibia baada ya kusema Yanga wana majini. Lakini siku za mbili tatu zilizopita tumemuona tena akiwa na klabu ya Yanga, yani wakati Yanga inacheza naye alikuwa uwanjani ambako alikuwa kama mashabiki na pia akahojiwa kupitia Yanga app na Yanga Instagram, wakaziweka hayo mahojiano, kitu ambacho wengi hawakutegemea kwa kuwa walijua pengine Yanga hawatakuja kukaa meza moja na Fiston Kalala Mayele. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga, Fiston Kalala Mayele akisema leo hii anarudi Yanga, wewe utampokea au hutompokea? Lakini pia nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, usipitwe na habari nyingi. Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea.